Kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Na leo ninataka tujifunze. Muomba Bwana nipe neema ya kufundisha. Tujifunze kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Mtu mmoja atusomee kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari mmoja wa 3. Na mtu mwingine atusomee Daniel sura ya 3 mstari mmoja wa 28.
Pia Bwana Mungu wa Waebrania asema hivi, je, utakaa hata lini ukijinyenyekeza mbele zangu? Wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie.
Haya. Wakaingia kwa nani? Na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania asema hivi, je, utakaa hata lini kujinyenyekeza mbele zangu? Utakataa hata lini kunyenyekeza mbele zangu? Wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ili wanitumikie. Daniel sura ya 3 mstari wa 28.
Meza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe.
Wasimtumikie Mungu mwingine ila nani? Ila Mungu wao wenyewe. Nebukadreza mwenyewe akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego aliyewatuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, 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 wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Jamani, tunafahamu namna ambavyo Nebukadreza alikuwa mbabe, si ndio? Pale Babeli. Ni miongoni mwa watu ambao wana historia kubwa katika ulimwengu. Walishangaza dunia kwa nguvu walizokuwa nazo, uwezo waliokuwa nao, watu waliotenda maajabu, waliofanya mambo makubwa. Nebukadreza alikuwa ni mbabe katika nchi ya Babeli. Ana historia kubwa sana katika dunia. Lakini kwa sababu ya mambo yaliyotokea kwa wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa sababu ya msimamo walionao wa kiimani kwa Mungu wao na miujiza aliyoiona Nebukadreza iliyotendeka kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, akakiri akasema, Mungu wao ahimidiwe, Mungu wao ainuliwe, Mungu wao atukuzwe, kwa sababu hao Mungu alituma malaika wake awaokoe, awaokoe watumishi wake kwenye nini? Ile tanuri la nini? La moto. Watu wake waliomtumaini wakaligeuza neno la mfalme. Nebukadreza ndio anakiri sasa kwamba hawa waligeuza kauli, tamko la kifalme. Kwa nini waligeuza hilo tamko ama hilo neno la mfalme? Anasema wala kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine, kwa sababu wanamjua Mungu wao, ili wamwabudu Mungu wao wenyewe.
Wasije wakamchanganya Mungu wao na Mungu mwingine, wasije wakamchanganya Mungu wao na miungu mingine. Na hawa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu aliwatukuza pale Babeli. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya utumishi wao uliotukuka wa kumtumikia Mungu wa kweli, wa kusimamia neno la Mungu, kusimamia haki, kusimamia utakatifu, kumcha Mungu na kuhakikisha ya kwamba hawaabudu miungu mingine, hawamchanganyi Mungu, bali wanasimama na Mungu aliyewaita. Jamani, amina. Wakawa tayari kupita kwenye hayo mapito magumu, lakini wamtukuze Mungu na Mungu wao atukuzwe. Unakumbuka kauli yao, walisema tunaamini Mungu tunayemtumikia atatuokoa na mkono wako mfalme. Tunaamini. Nini tunachojifunza hapo katika kumtumikia Mungu wa kweli na kwa uaminifu? Lazima tuwe na nini? Na uelewa wa neno la Mungu. Tumuelewe Mungu wetu alivyo. Lakini tuwe na msimamo wa imani yetu juu ya Mungu aliyetuita. Nilisema juzi, Mungu ametuchagua, ametuita kwa wito mkuu, kwa namna ambayo hatukuwa tunastahili, lakini yeye ametuita, ametuchagua kwa heshima, kwa upendeleo, ametuchagua. Na kwa sababu ametuchagua, basi tumuelewe anavyotaka tuwe kwenye maisha yetu. Na jambo la kwanza ambalo Mungu anataka tuwe kwenye maisha yetu ni kumtumikia kwa uaminifu. Tumikia kwa uaminifu wa mioyo yetu. Lakini nakuwa na msimamo wa imani yetu kama alivyotuita. Jamani, amina.
Amen.
Unajua, ukimjua Mungu aliyekuita, ukamuelewa Mungu aliyekuita, kusudi la wito wake kwako, utakuwa na msimamo. Hautayumbishwa na elimu ya namna yoyote, hautayumbishwa na imani nyingine yoyote. Utasimama na yeye aliyekuita, utasimama na yeye ambaye unajua kusudi alilokuitia. Ukijichanganya na miungu mingine, haujui kusudi la hiyo miungu, itakupeleka pabaya. Itakupeleka pabaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo najaribu kutoa tahadhari hizo za kuto kujiungamanisha na hiyo aina ya miungu inayotumia visaidizi vya kiimani, inayotumia vitu vya ajabu vya kishirikina. Kwa sababu kama ni maji, wachawi wanatumia maji, si ndio? Kama ni chumvi, wachawi wanatumia chumvi. Kama ni mafuta, wachawi wanatumia mafuta. Sasa kama mchawi anatumia maji, halafu anakuja tena na mtumishi wa Mungu na yeye anatumia maji, sasa nani ni nani? Kama mchawi anatumia chumvi, halafu mchungaji ama nabii na yeye anatumia chumvi, sasa si wote wako sawa? Ndio maana Paulo akasema hatuna kitu kingine tulichopewa cha kutusaidia kupata nguvu na uwezo wa kimungu isipokuwa nini? Jina la Yesu Kristo pekee yake, ambalo hilo ndio lenye uwezo wa kuokoa wanadamu. Chumvi haiwezi kumuokoa mwanadamu, mafuta hayawezi kumuokoa mwanadamu, maji hayawezi kumuokoa mwanadamu, lakini Yesu, jina lake, damu ya Yesu Kristo ndio inaweza kuokoa nini? Mwanadamu. Chumvi sana sana itamuua mtu, maji yatamuua mtu, mafuta yata nini? Kwa sababu yanatumika katika namna ya nguvu za giza.
Kwa hivyo tunajifunza kwa watu hawa ambao wao walionyesha msimamo wa imani yao. Walitakiwa waabudu Mungu wa Babeli, lakini wakasema hapana, tunaye Mungu wetu tunayemjua aliyetuita tangu mwanzo. Ndio huku tuko matekani, huku kwenye utumwa, lakini pamoja na kwamba tupo kwenye utumwa, tuko kwenye mateka, bado swala la imani hatuwezi kugeuka. Ni afadhali tufe kwenye huu moto, lakini imani yetu tuisimamie mpaka dakika ya mwisho. Naona watu waliomjua Mungu. Kwa hiyo ukimjua Mungu aliyekuita utakuwa na msimamo wa imani. Lakini usipomjua Mungu aliyekuita na Mungu uliye naye, ndio utapelekwa na upepo wa kila namna. Upepo wa chumvi ukija, upepo wa majivu ukija, utakupeleka. Upepo wa keki ukija utakupeleka. Sijui na upepo mwingine wa chapati za upako na nini na pipi sasa za upako zimesha kuwepo, utakupeleka kila mahali. Sasa hawa ni watu walioshindwa. Ukiona watu ambao hawakai miguuni pa Mungu, hawatulii na Mungu na kumwamini Mungu, wanakimbia kimbia huko kwenye kukanyaga mafuta, sijui kupakwa na kufanyaje, ni watu ambao wamekosa kumjua nani na hawataki kumjua, kwa sababu hawataki mafundisho, hawataki maombi, wanataka waone matokeo ya njia rahisi. Sasa mwisho wake ndio hao wengi wanapoteza maisha ovyo, kunywa mafuta. Sasa unanyweshwa mafuta, unajua mafuta yametengenezwa na nini? Naambiwa tatizo lako ni ngoja kunywa hizi gramu kadhaa hapa, hizi milimita kadhaa hapa za mafuta, kunywa haya matone. Kuna vitu sasa vikijenga mazingira kwenye imani za watu, vinawatoa watu kwenye tumaini juu ya Mungu. Matumaini yao wanayaweka kwenye vitu. Haya, wengine sasa ndio hivyo wanapoteza maisha kwa sababu ya kunyweshwa mafuta, kwa sababu ya kupakwa mafuta, kwa sababu ya kulamba chumvi. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa nini? Kwa sababu dunia kila siku inakuwa na mambo mapya. Maandiko yanasema kila jambo litapita na kila neno litapita, lakini neno la Mungu halitapita hata nukta hii. Anasema hata yote yatakapotimia. Jamani, amina. Haya, tumekuja sasa, kuna mabadiliko ya nchi. Yanapotokea mabadiliko ya nchi, yanatokea katika hali ya hewa, yanatokea kwa wanyama, yanatokea kwa wanadamu, kwa mazingira, kila eneo kunatokea mabadiliko. Kuja vinapita, lakini neno linabaki pale pale. Na sisi tunaishi kwa neno la nani? La Mungu. Maana anasema hili neno la Mungu ndilo litakalo wahukumu wanadamu. Hayo yote yanapita. Kwa hivyo kwa watu ambao muongozo wao ni neno la Mungu, ni Biblia takatifu, wao wanatakiwa wasimame kwenye maandiko. Sasa leo watu wanasema ngoja, kwa sababu dunia imebadilika, twende na dunia ilivyo. Tunapozungumzia kumtumikia Mungu kwa uaminifu, tunazungumzia utumishi na mtumishi. Utumishi na mtumishi. Lazima uelewe vitu na ujue kuvitofautisha kidogo, japo vinafanana na vinashirikiana. Lakini kuna utumishi na mtumishi. Utumishi ni kutumika ama kuwajibika, utumishi. Lakini tunapozungumzia mtumishi, tunazungumzia juu ya wito, tunazungumzia juu ya kustahili.
Tunazungumzia juu ya kuheshimiwa na Mungu. Tunazungumzia juu ya namna tulivyoitwa, namna tulivyotumwa. Ndio tunazungumzia juu ya mtumishi. Na tunapozungumzia mtumishi tunazungumzia mtu aliyeitwa kwenye wito wa wokovu. Kwa sababu kuna watu mahali wanasema mtumishi bwana ni mchungaji tu, mtumishi bwana ni nabii tu, mtumishi bwana ni mtume tu. Watu wote waliookoka ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Wote wamepewa majukumu na Mungu. Waambia
Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi.
Amani iwe kwenu kama Baba alivyo nituma.
Nami nawatuma ninyi.
Kama Baba alivyonituma mimi, na mimi nawatuma ninyi. Anaongea na nani? Yesu anaongea na nani? Yesu anaongea na nani? Aliyowachagua tangu asili, hao akawaita. Alipowaita wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Jamani, amina. Akawahesabia haki ya kulindwa na nguvu zake Mungu, akawahesabia haki ya kuponywa magonjwa yao kwa jina la Yesu, akawahesabia haki wakiomba wajibiwe na Mungu, akawahesabia haki lolote watakaloomba litokee. Hao walio nini? Aliwachagua tangu lini? Tangu asili. Sasa hao waliowaita ni wakina nani? Hao waliowachagua ni wakina nani? Na hao waliowahesabia haki ni wakina nani? Na hao waliowatukuza ni wakina nani? Je, ni wachungaji? Yeah? Je, ni manabii? Yeah? Wewe je, hakukujua tangu asili? Hakukuchagua tangu asili? Hakukuita? Hakukutukuza katikati ya jamii ulionayo, katikati ya familia, katikati ya ndugu, amekutukuza. Maana namna yenyewe ya kuitwa kwako tu kwenye wokovu, Mungu amekutukuza katikati ya ndugu zako. Mimi wakati mwingine nakaa najaribu kuangalia, kwa nini mimi kwenye familia? Kwa nini mimi kwenye ukoo? Kwa nini wengine wasiokoke? Ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, huzaa sana, huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Unaelewa nini hapo? Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Uwezo wa Mungu na nguvu zake utakaa ndani ya watu. Tuwafundishe watu neno, walijue, walielewe, Yesu akae ndani yao na wao wakae ndani ya Yesu. Huo ndio muujiza mkubwa wa kwanza. Muujiza mwingine unaotokea sijui wa uponyaji, sijui wa nini, hayo ni matokeo. Lakini muujiza mkuu ni kumjua Yesu, ni Yesu kwa ndani ya mtu na mtu kwa ndani ya Yesu. Sasa sababu ni kwamba kuna kipindi imani yetu inapimwa. Na kwa sababu imani yetu inapimwa, lazima turudi hapo kwenye mstari wa 5. Mtu akikaa ndani yangu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi la kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, kateketea. Ni kweli kuna wakati imani yetu inapimwa, na wakati imani yetu inapimwa lazima tujue ya kwamba pasipo Yesu hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunarudi miguuni pake, tunazidi kusogelea miguuni pake, mwambie Bwana, tunataka utusaidie, utuongezee imani.